Nami kama nilivyokuahidi awali, tutakuwa tunazamia mazungumzo tukiangazia umuhimu ama nafasi ya uigizaji na filamu katika elimu ya CBE. Kumbuka vile vile katika kaunti ya Nyeri tamasha la uigizaji linaendelea na litakuwa linafika tamati hapo kesho. La tutakuwa tunaungana na mwenzangu Clement Masombo ambaye yupo kule, atakuwa anazungumza na wadau waliokongamana kule kuhusiana na umuhimu wa uigizaji katika sekta ya CBE. Lakini kabla ya hapo tuzamie taarifa hii ambapo awamu ya 64 ya tamasha la taifa la filamu linakaribia kufika mwisho, huku shule nyingi zikipangwa kufanya maonyesho yake leo na kesho Jumanne. Tamasha la mwaka huu limewavutia washiriki zaidi ya 100 huku wanafunzi wakiandika ama waandishi na wakufunzi wakiandika mambo mbalimbali ikiwemo ya kijamii kama vile teknolojia, uzalendo na malezi bora. Kilele cha tamasha hilo kitakuwa Ijumaa, washindi watakapomtumbuiza mbele ya rais katika tamasha la jimbo la ukumbi wa Sagana State Lodge jijini Nyeri.
A warning to the parents that we should make sure we are helping these children to be very responsible at early years, and it is also advocating on this new CBE. The children are taught how kujitegemea. Watoto wamefunzwa kujitegemea in a way that they are able to take care of their personal life.
Actually, when we came with the title Kenya Nyumbani, we measure or we factor one of the core values within the CBC, that is the patriotism. So we are trying to instill the patriotism in our learners so as they grow, they can have that patriotism in them by loving our country. We don't have any other country, but in that video song, we are trying just to highlight the major tourist destination within our republic.
We decided to do Kenya Nyumbani just to bring the learners, to tell them more about Kenya, not only just more about Kenya, also to give them chance to be good patriots. This young age, sometimes most of them lack the patriotism in them. We wanted to impart, to tell them that Kenya is our home, Kenya is very important to us, and Kenya is everything to us. Kenya Nyumbani, Kenya mama yangu, Kenya baba yangu, and therefore we say Kenya Nyumbani.
Naam, kutokana na hayo.